Mzazi anakuaga na mambo mengi. Nikikaa hivi najua ni nani ako na kidoda. So nikiona umekaa na kiti namna hii najua hapo kuna kuaga na kido, na siwezi ambia mtu kwa sababu ni mza. Najua ni nani anakojoaga usiku, na kwa hivyo tunatoaga mattress tunaficha pale na siambiagi mu. Wewe jaribu kuambia ndugu yako, ambia dada yako ile mattress ni mimi natolewa kwa nje, mtaa yote itajua. Kuna mtu anasema hiyo ndio 24 hours. Na ukienda huko ukaukiwe, hata simu hawapigagi, hata watakagi kujua. Hawajazaliwa kwa roho, wamezaliwa kwa macho, wamezaliwa kwa maneno mazuri, lakini kwa spirit hawako. Last year there's a lady, ni mmoja wenu, akasema wakati alikuwa kwa shida fulani hakunipigia simu. She was seated somewhere akifikiria mwisho mtoto wake alikuwa amepotea na hakuniambia, but I was distressed. Just last year I made a call, kamuuliza uko wapi? And I remember nilikuwa naendesha gari nasimama, nasikia kitu kinanisukuma. I called, nikamuuliza uko wapi mwanangu? Akaniambia dad, hata sijui nitakwambiaje, nilishindwa kukuambia kwa sababu mtoto amepotea. That moment is when she was the Lord sent my spirit kwake. Kwa nini? Umezaliwa kwa roho, wewe ni mwana. Wakati hao watoto waliniita wakaniambia tunauza hii, tunafanya hii, hii tunanunua 200 million. Hata nikasema si niwaambie waniombee. Sasa tukimalizia nikasema mseme kitu, semeni kitu kwa baba. Wakasema hatuna kitu ya kusema, we omba utubariki, we omba, we ndiye baba ye, we ndiye baba yetu. Nikaomba maombi, nikienda mbele nikaona simu inasoma namba, nikaona haya, hizi namba mingi za pesa, M-Pesa confirm. Nikaingia mahali nikasema niwekee miguu mbili ya gari, kaekewa si pressure 35 35 weka. I want us to worship God, create time to look for the spirit of. Nataka leo utoke na hiyo neno, good is not enough. There is another level.